Je, umejiandaaje kwa ujio wa Yesu mara ya pili? Je, umejiandaaje kwa ujio wa Yesu mara ya pili? Hili ni swali ambalo kila Mkristo anatakiwa awe anajiuliza. Ili mradi wewe ni Mkristo. Mkristo maana yake wa Kristo. Maana yake mali ya Kristo. Tuko sawa sawa? Sasa kama wewe kweli ni Mkristo, maana yake lazima uwe unajiuliza ajenda za Kristo ni zipi. Sasa ajenda moja ya Kristo kubwa na ya muhimu ni kwamba atarudi tena. Tuko sawa sawa? Atarudi tena. Sasa swali lako kila siku lazima liwe, je, Kristo akirudi tena itakuwaje? Yaani kama vile wafanyakazi ambavyo mnakuwa ukisikia wakaguzi wanakuja ofisini kwako, namna ambavyo unajiandaa unakuwa busy, wasije wakakuta hiki, wasije wakakuta hiki, unajitahidi kuweka mazingira mazuri ili wanapokuja wakute huko vizuri. Sio tu wafanyakazi, lakini hata wafanyabiashara. Ukisikia kwamba mabwana afya wanakuja, una mgahawa, unasikia mabwana afya watakuja kufanya ukaguzi, utajitahidi kwa kadri ya nguvu zako na uwezo wako kuweka mazingira mazuri ili wanapokuja wasikufungie biashara. Tunaenda sawa? Sasa hili ni swali ambalo unatakiwa ujiulize mara kwa mara kwamba niko duniani kwa muda mfupi tu. Niko duniani kwa muda mfupi tu. Nimemwelewa sana kiongozi wa ibada alipokuwa anasema sisi sote ni wageni. Yuko sahihi sana 100%. Sio kwa sababu labda nimesafiri sikuwepo, nimerudi kama yeye ambavyo hakuwepo anasema, lakini ukweli ni kwamba sisi hapa duniani tuko kwa muda tu. Na unajua haya maisha tunavyoishi, haya maisha ni kama, nitoe mfano upi? Ni kama waya hii hapa. Hii waya ina mwanzo wake, imeanzia hapa. Tunaelewana eh? Tuko sawa? Na imeanzia hapa kwa maana ya kwamba inakuja, inafanya kazi, inarekebisha ili aka kaeneo kafanye kazi. Si unaelewa hiyo waya inaleta ili haka hapa kafanye kazi, si ndio? Haka, kwa sababu ukitoa hii waya, unaweza kunisaidia kutoa? Nitoe mfano kidogo. Asante. Ukitoa hii waya, hicho hakina kazi. Ni kitoi tu, yani watoto wakachezee, hakina maana yoyote. Kwa hiyo huu waya ndio una siri. Kuna mahali fulani unaenda kuconnect, tunaenda sawa, ili hii ifanye kazi. Na kanakofanya kazi tumesema ni haka tu. Tuko sahihi? Tuko sahihi? Sasa iko hivi. Iko hivi. Sisi kwetu hii waya ni Yesu. Ashumu kwamba hii waya haina mwisho inakoenda. Haina mwisho, lakini ndio inayosababisha aka kaeneo kafanye nini? Kazi. Tuko sawa? Sasa sisi angalia. Sisi tunatumia muda wetu mwingi na nguvu zetu nyingi, muda wetu wote na nguvu zetu zote kwenye haka kaeneo. Lakini tunasahau kwamba hiki kitu hiki kinakoenda hakuna mwisho. Tuko sawa? Haina mwisho. Kwa sababu hiyo, naomba urudishie. Asante sana. Kwa sababu hiyo, wewe Mungu amekupa duniani, kuna mwingine amekupa kuishi miaka 40, kwa sababu hakuna anayejua anaondoka lini. Kwa sababu tumeshuhudia kuna watoto wanazaliwa leo anakufa. Tumeshuhudia mtoto mwingine hata hajazaliwa anafia wapi? Tumboni. Tumeshuhudia kuna wengine wanakufa na miaka 7, miaka 8, wengine miaka 20, wengine miaka 40, 50, 60, 70, 80, 90, wa 80, 90 wachache. Tunaenda sawa? Kwa hiyo hakuna anayejua Siku wala saa yake ya kufa. Kwa hiyo sasa fikiri kwa mfano Mungu amekupa kuishi miaka 40 au 50, 60 au 70. It means unatumia haka kaeneo haka nguvu zako zote na muda wako wote, kaeneo ambako utaishi miaka 30 tu. Alafu unasahau kwamba kuna maisha mengine huku yasiyo na mwisho. Sasa mwenye akili ya kawaida anajua kama ni kuwekeza, wapi unatakiwa uwekeze sana, hapa au huku? Eti mtu wa Mungu, wapi unakotakiwa uwekeze sana? Kusiko na mwisho, kwa sababu huku ndio utakakoishi muda mrefu, si ndio? Usio na nini? Hapa ni muda mfupi tu, hata kama utateseka hapa ni kwa muda mfupi tu. Tunaenda sawa sawa? Sasa hakuna mwanadamu ambaye huwa anafikiria na kuweka kwenye akili hilo kwamba hapa nipo kwa muda mfupi tu. Na inaweza ikatokea hata rafiki yake walikuwa wanatembea wote, alafu anakufa hapo, yeye anajiona ataishi. Yaani yeye anajiona mimi kufa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mara nyingi vitu vya namna hiyo vinapotokea vinatakiwa vitupe kukumbuka kitu. Ninyi hapa kanisani mkitoka hapo nje tu kuna kaburi. Umewahi kujiuliza swali, huyu mtu kabla hajafa alikuwa anawaza nini? Alikuwa anawaza kama ninavyowaza mimi. Alikuwa anawaza kama unavyowaza wewe. Hakuna yoyote hapa anayewaza kwamba atakufa, hayupo. Na hata likija wazo kwamba utakufa siku moja, anakemea, shindwa kwa jina la Yesu. Tunaenda sawa? Lakini lazima ufahamu kwamba saa na wakati usiozani linaweza likakutokea. Sasa issue ni hivi, umejiandaaje na maisha haya yasiyo na mwisho? Umejiandaaje? Kwa hiyo wengi sana hatufikiriage namna hilo, na lazima ujue kwamba kuna mahali utaenda kuripoti ulifanya nini kwenye maisha kipindi ambacho Mungu amekupa. Miaka yako 70, 60, 80 aliyokupa Mungu, wala sio swala la kujivunia kwamba mimi nimeishi miaka mingi bwana, saizi ni mzee na miaka 70, 80. Wala sio kitu cha kujivunia kama hujafanya chochote kwa ajili ya Bwana. Kama hujafanya chochote kwa ajili ya unakoenda, hiyo miaka mingi ni laana. Ndivyo Biblia inavyosema. Biblia inasemaje? Inasema mtu akiishi miaka 100 alafu hajaacha chochote, hakuna chochote alichokifurahia, anasema ni sawasawa na laana. It means miaka 100 aliyoishi hajatengeneza chochote kitakachoacha kumbukumbu duniani, lakini pia maisha yanayoenda ni bure. Ndio maana utakuja kugundua kwamba maisha tunayoishi ni ubatili. Kumbuka hatujaitwa tuishi milele hapa. Kuna mahali tunaenda ambako tutaishi milele. Kwa sababu hiyo hili jambo lazima uliweke moyoni, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaliweka hili jambo moyoni na asiokoke. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ukijua kwamba ninaishi kwa muda mfupi tu, kuna mahali ninaenda nitaishi milele, na nilichojiandaa huku ndicho nitakachoenda kukiishi kule. Kwa sababu tunadanganyana sana. Kuombeana kwamba eti kuna sala za marehemu, sijui Mungu amlaze mahali pema peponi. Amnaga kitu kama hicho. Mungu amlaze mahali pema peponi ni kakauli tu ambako tumekazoea. Kila mtu anaenda kulala alipojiandalia. Haleluya. Yaani ni sawasawa mimi hapa nianze eti kusema jamani mwenende kwa amani, kila mtu leo aende nyumbani kwake akalale kwenye kitanda kizuri sana cha 6 kwa 6 na godoro nchi 24 nyumbani kwake akanese. Kwanza mtaniona muongo, hilo godoro ameliona wapi? Mimi sina. Mimi nalala kwenye mkeka. Kila mtu ataenda kulala pale alipopaandaa, si ndio eh? Kwa the same, unapokufa unaenda mahali ambapo wewe mwenyewe ulijiandaa ulipokuwa duniani. Kwa lazima hili swali unajiuliza mara kwa mara, hivi Yesu akija atanikutaje? Atanikuta wapi na atanikutaje? Sasa bahati mbaya sana ulimwengu huko nje unajiandaa kwa spidi isiyo ya kawaida. Wao wanajiandaa kwa ujio wa Yesu, lakini sio kanisa. Unafikiri kwa nini nakwambia hivyo? Tuko busy sana na mambo ambayo sio ya msingi.
Ndio maana unaenda mahali pengine kanisani, watu wanagombana tu. Yaani kama vile wataishi milele wapi? Duniani. Gombana tu. Mahali pengine unaenda wanagombaniana vyeo, wanagombaniana nafasi, kugombaniana sijui fimbo, viti. Yaani kama vile wataishi milele wapi? Duniani. Kwa hiyo tuko bize na mambo yasiyo ya msingi. Kuishi maisha ya kufuatiliana fuatiliana, huyu anamfuatilia huyu, anamsema huyu amevaeje leo, anatembeaje, anakulaje, amechanaje nywele, vitu ambavyo sio vya msingi na havimpeleki mtu popote wala havimuongezei mtu kitu chochote. Hivi ndio tuko bize navyo. Ni wachache sana ambao wana muda wa kutafakari kwamba okay, hivi kwa mfano nafuatilia huyu mama amevaeje, inanisaidia nini kwa mfano? Ina mchango gani kwa huko ninakoenda? Ina mchango gani? Na haleluya. Umbea tu, kupeleka maneno kule, unayatoa huku, unayapeleka kule, ya yule unayaleta huku, kama vile hujui chochote, kumbe umetoka kwa huyu, unaenda kwa huyu, ukitoka kwa huyu kama vile hujatoka kwa huyu, unamsema huyu. Inakupeleka wapi na inakusaidia nini? Kwa hiyo sisi tuko bize na mambo yasiyo ya msingi, kama vile hatuna mahali tunakokwenda. Sasa angalia namna ulimwengu unavyojiandaa. Very busy. Wale wanaofuatilia ulimwengu jinsi ulivyo, unajua ulimwengu unajiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Na unajua wanajiandaaje kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo? Hawajiandai ili waende na Yesu, kwa sababu Yesu atakapokuja atakuja kuwachukua walio wake. Sasa wao wanajiandaa kwa ajili ya kupambana naye, na kwa sababu wanajua kwamba Yesu atakuja kama mfalme, wanajua exactly. Yaani asikudanganye mtu akakwambia hamna, hawa ulimwengu wako bize, hawamjui Mungu, wanamjua shetani. Ngoja nikwambie kitu, wanamjua vizuri Yesu na wanajua kwamba Yesu anakuja mara ya pili. Sasa kitu kibaya kuliko vyote ni hiki. Hakuna wakati mbaya na hakuna wakati mgumu kama wakati wa unyakuo. Na kwa sababu saizi unaona zimeanza kutengenezwa siasa nyingi sana kwamba unajua unyakuo hautakuwepo, hamna kitu kama hicho na nini na vitu vingine. Mtu wa Mungu, amini ninachosema, unyakuo upo. Na unyakuo ni kitu gani? Itatokea wakati ambapo uko kwenye shughuli zako za kawaida, alafu Yesu anakuja anawachukua wale walio tayari muda wote. Ndio maana Biblia inasema uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Neno la Mungu linatuonyesha, linatueleza watakuwepo wawili mahali pamoja, mmoja anatwaliwa, mwingine. Sasa hakuna kitu kibaya kama hicho. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Soma na mimi kile kitabu cha Mathayo 24:36 mpaka 46. Mathayo 24:36. Mathayo 24:36. Mathayo 24:36. Anasema hivi. Kama hujapata naomba usikilize. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati wa Nuhu kulikuwaje? Inua kichwa chako. Wakati wa Nuhu kulikuwaje? Watu walikuwa wanaendelea na maisha yao ya kawaida na walionywa. Tunaenda sawa? Ile saa mbaya kila mtu ilimpata kwenye kitu chake ambacho alikizoea kukifanya. Ilimpata kwenye kile kitu ambacho alikizoea kukifanya. Anasema kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, manake waliendelea na maisha yao ya kawaida, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Wakati ule watu wawili watakuwapo kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Basi kesheni, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu ya mwivi atakapokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Haleluya. Sasa waliosoma Biblia wanajua, na wale wanaofuatilia, na kwa sababu ukisoma hii mistari ya Biblia kuanzia juu kidogo pale, anaeleza dalili za siku za mwisho jinsi zitakavyokuwa. Sasa wale waliosoma Biblia wanajua kwamba dalili zote zilizosemwa zote zimetimia. Hakuna hata dalili moja ambayo imebaki. Na kuna dalili zingine zinajirudia rudia. Zinajirudia rudia. Yaani kuna vitu vilitakiwa kutokea mara moja tu vilivyoandikwa, alafu tayari Yesu aje kwa ajili ya kanisa lake. Lakini bado vinajirudia rudia, vinajirudia rudia. Ni nini? Mungu anataka kutukumbusha. Lakini wale wanaosoma na kufuatilia ulimwengu wanajua Biblia inasema nini. Unataka kujua tuko kwenye kipindi gani na nyakati gani? Tazama taifa la Israeli. Kwa sababu mambo mengi yaliyoandikwa hapa kwamba yatatokea, haya mambo mengi sio lazima yatokee kwetu, lakini Israeli lazima yatokee. Na unajua unyakuo na dhiki kuu inayokuja. Unajua Mungu anawalenga wakina nani? Wayahudi. Anawalenga Wayahudi. Kwa hiyo na sisi huku tutateseka, kwa sababu na sisi tuko sehemu ya ulimwengu. Ndio maana unaona kuna nchi zikipigana, sisi vita haituhusu, lakini maisha yanakuwa magumu huku kwetu. Walipoanza kupigana Urusi na Ukraine, huku kwetu maisha yalikuwa magumu, kila kitu kilipanda bei. Yaani ukiuliza unaambiwa vita ya Ukraine, vita ya Ukraine. Sasa unajiuliza Tanzania na Ukraine tunahusikaje? Sisi tunaenda sawa sawa. Yaani ninakwambia hadi wauza maparachichi na wenyewe wanakuambia saizi 700. Nini vita ya Ukraine? Kila kitu kilibadilika, hakikuwa kama kilivyokuwa. Kwa hiyo sisi tutayapata hayo mateso kwa sababu ya hawa ndugu. Na kwa nini Israeli lazima wateseke? Na kwa nini Mungu anakuja kwanza kuwanyakua watakatifu? Mungu anakuja kuwanyakua watakatifu, anaowalenga ni sisi, sio Wayahudi. Nitakupa sababu kwa nini. Ni hivi. Hivi unajua Wayahudi sio Wakristo? Wengi hawaelewi. Sikiliza, Wayahudi sio Wakristo. Tena Wayahudi hawawapendi Wakristo kuliko unavyofikiri wewe. Wayahudi wana uwezo wa kukaa na Waislamu na wakawapenda, wanaweza wakashirikiana, lakini sio Mkristo. Wayahudi hawawapendi Wakristo kuliko kawaida. Najua hapa wengi hawaelewi hiki kitu, kwa sababu wengi tunaposema Israeli ni taifa teule, Israeli ni taifa teule, kwa hiyo wanafikiri kwamba hawa watu ni Wakristo, wanamsema Yesu. No. Wayahudi mpaka leo ni wapagani. Mwambie mwenzako ni wapagani. Kwa sababu Mkristo ni nani? Ni aliye na Kristo, si ndio? Yoyote asiye na Kristo ni mpagani, si ndio? Sasa wenyewe, sikiliza, wenyewe kwa nini haya mateso yatakuja kwao? Kwa sababu alikuja kwa ajili yao. Unaelewa kabisa kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Kitu cha kwanza, alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Lakini alipokuja kwa ajili ya Wayahudi walimuua. Si unafahamu Wayahudi ndio waliomuua? Walimkataa. Yesu anawaambiaje? Neno la Mungu linasemaje? Laiti wangalijua saa ya kujiliwa kwao. Kama wangejua kwamba hii saa ndio ilikuwa inawaletea wokovu na ukombozi, wasingemsurubisha Bwana wa utukufu. Lakini wao kwa sababu hawakujua, waliamua kumsurubisha Yesu, wakaamua kumuua. Kwa hiyo mpaka leo ukienda Uyahudi, unisikilize, mpaka leo ukienda Uyahudi, wao wanasoma Biblia vitabu vyao 27. Wao mpaka leo wanasoma Tanakh, yani Agano la Kale.
Wayahudi hawana agano jipya. Kwa nini? Kwa sababu wao Yesu bado hajaja. Wanamsubiria Yesu aje. Kwa hiyo ukiwauliza sasa huyu, sikiliza, mimi nimekutana nao, nakwambia kitu ninachojua. Unawauliza sasa, mbona huyu alikuja akafa pale msalabani? Wanasema hivi, huyu aliyekuja alikuwa mtu mmoja tu muhuni. Hivi hivi aliniambia. Mpaka leo anasema alikuja mtu mmoja ambaye alikuwa muhuni. Sasa fikiria, Wayahudi, Waisraeli wanamuita Yesu nani? Muhuni. Alafu mimi na wewe tunawaona ni taifa yani limeokoka mbinguni dakika moja. Mimi ninakwambia wale ni watu wa hovyo kuliko unavyofikiri wewe. Kama Mungu asingewapa ahadi, yani kinachotufanya sisi tuendelee kuomba kwa ajili yao na tunatakiwa kuwabariki tusiwalaani, ni kwa sababu Mungu aliamua hivyo. Lakini isingekuwa hivyo, yani hili ni taifa moja la hovyo. Unanielewa kitu ambacho najaribu kukueleza? Unanielewa kitu ambacho najaribu kukueleza? Najua wengi hamnielewi na ndio maana hamwezi kuitika vizuri, kwa sababu mtazamo tulio nao juu ya Israeli ni tofauti. Sasa sikiliza, mimi na nyumba yangu tunawabariki Israeli na tunawaombea Israeli. Kwa nini tunafanya hivyo? Hatuwaombei kwa sababu ni watakatifu sana, hawatendi dhambi. Hapana. Nenda ukaangalie, ingia kwenye nchi yao, utaelewa kitu ambacho ninachosema. Angalia wanayoyafanya, alafu utaelewa kitu ambacho ninasema. Utaelewa ni taifa la namna gani. Lakini tunawabariki kwa sababu walipewa ahadi tangu mwanzo, na kwa sababu Mungu alijifunua kwao na walikubali kumpokea Mungu, na Mungu akajulikana kupitia wao. Na kwa sababu hiyo wakapewa ahadi kwamba hili litakuwa ni taifa lake milele. Lakini kwa saizi ninachokueleza, hawa watu Wayahudi hawana mpango na Mungu na wala hawana mpango na Yesu wako. Ndio maana angalia zile sadaka wakati mwingine sisi tunazohamasishana kutoa, toa saidia Israeli, toa saidia Israeli. Wale watu wana kiburi wale wewe. Wana kiburi wale watu. Wanajijua wao ni akina nani. Sadaka zinakusanywa nyingi sana kupeleka kuwasaidia. Umewahi kusikia kiongozi wao yoyote anasimama anasema tunashukuru kanisa lililoko ulimwenguni kote linalotusaidia? Umewahi kusikia? Lakini nenda ukasikilize, wanatoa shukurani. Tunamshukuru sana kiongozi wa taifa fulani la Kiislamu kwa kutusaidia. Lakini sio nyinyi Wakristo. Hawawapendi. Na ndiyo maana sasa sikiliza kitakachotokea. Ndiyo maana Mungu ameamua kwamba kwa sababu walimkataa Yesu alipokuja bure, wakamkataa, sisi huku tukampokea. Kwa sababu hiyo ni lazima watandikwe kwanza, watandikwe kwanza, ndipo watakapomkubali Yesu. Lazima wapigwe kwa kosa walilolifanya. Ndiyo maana dhiki kuu inapokuja inakuja special kwa ajili yao. Sasa kabla ya hiyo dhiki kuu haijaja, kwa sababu ni kipindi kibaya kuwahi kutokea katika historia ya dunia, itakuwa heri kwa waliokufa, ni nafuu kwa waliokufa kuliko watakaokuwa hai kipindi cha dhiki kuu. Sasa ili kwa sababu Yesu anatupenda mataifa, kwa sababu soma Biblia yako kwamba walipomkataa akawageuzia kisogo, akawageukia mataifa. It means Mungu hayuko nao kwa sasa. Sasa haimaanishi kwamba hawezi kuwaokoa kwenye vitu mbalimbali, atawaokoa kwa sababu kuna kitu cha kiagano, lakini pia kuna unabii ambao lazima utimie kupitia hawa watu. Lakini kiukweli ni kwamba Mungu hayuko nao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu duniani utaratibu aliouweka ili awe ndani ya mtu ni lazima apitie kwa Kristo.
Biblia inasema hakuna anayekuja kwa Baba ila kwa mimi. Kwa hiyo ukimkataa Yesu, huwezi kusema mimi simtaki Yesu ila namtaka Allah. Namtaka Mungu tu Baba, Allah. Namtaka Mungu tu Jah. Namtaka Mungu tu ila simtaki Yesu. Huyo Mungu huna. Mungu utakayekuwa naye itakuwa ni miungu, lakini sio Mungu aliye hai. Kwa sababu Mungu aliye hai ameshajiwekea utaratibu. Unamtaka yeye ni lazima kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo walipomkataa Yesu, akatugeukia sisi mataifa. Alipotugeukia mataifa, tukamkubali Yesu. Sasa akasema sawa, mtanikubali tu kwa sababu nina ahadi na ninyi, kwa sababu nataka mje mbinguni, kwa sababu ya kile walichofanya wakina Abraham, wakina Isaka, wakina Yakobo walichokifanya. Mtakuja mbinguni kwa ile ahadi niliyoahidi, na kwa sababu Mungu ni Mungu anayeshika maagano, bila kujali kuna sarakasi na fujo kiasi gani, ila hamtakuja hivi hivi, lazima mtandikwe, mtanipokea kwa nguvu. Sasa angalia, kabla hicho kipindi hakijaja cha kuwatandika, Mungu hawezi kupiga mwenye haki na asiye na haki. Unasoma hii, unaelewa hiki kitu mtu wa Mungu? Unaelewa hiki kitu mtu wa Mungu? Kiliwahi kutokea kipindi cha nani? Cha Abraham, tunaenda sawa, lakini pia na kipindi cha Nuhu. Ndio maana kipindi cha Nuhu, Mungu anapoleta gharika duniani hakuua kila mtu. Aliokoa wenye haki kwa kujenga nini? Safina. Lakini kipindi cha Ibrahimu tunaona ilipotokea anaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, Mungu akasema sitaangamiza mwenye dhambi na mwenye haki. Sasa mwenye haki ni nani? Ni yule ambaye amemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo mateso yanayokuja duniani, nisikilize, dhiki inayokuja duniani hakuna yoyote anaweza kuivumilia hapa. Niamini ninachokuambia, hayupo. Yatakuja mateso mabaya ambayo Biblia inasema kuna watu watatamani kufa, kifo kitakataa. Watu watakunywa. Leo si unaona watu wanakunywa sumu. Ana ugali nyumbani, ana maharage nyumbani, anakula afu bado anakunywa sumu. Sasa subiri hicho kipindi kigumu kinachokuja. Maelfu ya watu watajaribu kujiua, kifo kitawakataa. Hakuna kufa mpaka ukipate cha moto kwanza. Tunaenda sawa sawa? Sasa ili Mungu asitese wenye haki na wasio haki, ndio hilo sasa litatokea tukio la unyakuo, kwamba sasa anataka kuwaadhibu Israeli, lakini si Israeli peke yao, ulimwengu mzima, kwa sababu lazima ili ulimwengu mzima ujue wanaopigana na Israeli, Iran na mataifa mengine, sijui nani na nani wanaokusanyika kuwapiga, lazima walione hili. Kwa lazima kuna dhiki itakayokuja, mateso yatakayokuja, lakini kwanza lazima wateule ni waondoe. Sasa hili halitakuwa na taarifa. Ndio ile mmekaa mko wawili, mmoja anatwaliwa papo anabaki, mwingine anabaki ambaye hakujiandaa. Litakuwa ni siku mbaya, itakuwa ni siku ya heka heka. Fikiri kwa mfano, mama umekaa na katoto kako unakanyonyesha, mara ghafla shop kamepotea, umebaki na nguo zake. Unaenda sebuleni kumwambia baba watoto, mwana, mwana. Unaenda sebuleni, baba alikuwa amejiandaa, suruali na nguo zake za ndani ziko hapo na shati. Unatoka nje kwa jirani, naye mnapishana naye mlangoni, sio kwako tu na mimi pia. Twende polisi. Naenda polisi. Serikali itakuwa mahali pagumu sana kipindi hicho. Kwa sababu si unaona saizi serikali ilipopita mahali pagumu kwa watu wasiojulikana, watu wanaopotea, si ndio? Si ndio? Hadi serikali imefika ikafika mahali yani kama vile hicho kitu hakipo, kwa sababu kinawakera. Ukikiongelea ni kama wewe msaliti, hutaki amani. Sisi tunaenda sawa sawa. Sasa hicho ni watu 80, 20, 100 wamepotea. Sasa kipindi hicho ni mamilioni ya watu wamepotea. Vituo vya polisi vitajaa. Watu wanaenda kupeleka taarifa ndugu zao hawajui wameenda wapi. Nasema Kuna watu akili zitaanza kuwarudia kwamba inawezekana labda ni unyakuo. Anasema hebu twende, kuna mtu fulani sisi pale kanisani kwetu alikuwa ameokoka sana, hebu twende tukamwangalie, kama huyu atakuwa hayupo tunajua unyakuo, ila tukimkuta tutajua tu ni kitu kingine. Takimbia wa wa wa, mnaenda mara naye yupo, kwa sababu watu tuna uwezo wa kuishi maisha ya kuigiza. Haleluya. Ukimkuta unasema ah, nilifikiri unyakuo, afadhali kama wewe umebaki basi kumbe sio unyakuo, kwa sababu itatengenezwa propaganda. Wako watakaosimama, wako watumishi ambao walikuwa hawajajipanga vizuri na Mungu, wana maono, tunaenda sawa sawa. Alafu Mungu atamwambia, atasema umebaki kwa sababu ulikuwa hujatengeneza mambo yako. Hao ndio watatoka sasa, hao watumishi wataanza kuambia watu, jamani, ni unyakuo, ni unyakuo, ni kweli kabisa ni unyakuo. Serikali itaanza kuwakamata hao watumishi na kuwaweka ndani. Kwa nini? Kwa sababu mnaleta mshtuko usiokuwa na sababu. Watawaambia hiki ni kitu cha kisayansi. Jua likikutana na mwezi katikati kaja nyota, basi lazima kuna mvutano. Watu wenye damu gurupu fulani lazima unaona hiyo kitu eh? Serikali hazitakubali kwamba ni unyakuo, hazitakubali. Sisi tunaenda sawa sawa, hazitakubali. Na ndio maana unaona serikali yetu kwa mfano inasema sisi wenyewe hawaamini katika nini? Yaani hawaamini katika sijui dini na nini na vitu vingine, ila wanamuomba nani? Mungu. Kwa hiyo hawatakubali, kwa sababu hii itakuwa ni kauli ya watu waliookoka. Waislamu watakwambia hamna kitu kama hicho, kwa sababu kwao hakipo. Lakini dini zingine za Kikristo pia haziamini katika unyakuo, watasema sio unyakuo. Kwa hiyo serikali haiwezi kukubali ka kikundi hata haka kadogo kana kusema ni unyakuo, itatengenezwa propaganda. Kwa hiyo watumishi watakamatwa, watapelekwa magerezani. Sasa watumishi ambao hawakujiandaa, na unaenda huko gerezani sasa ni kupigwa tu, huko mtaani ni kupigwa tu. Wewe ulikuwa unajidai umeokoka, kwa sababu kuna kipindi ambacho shetani sasa ataachiliwa atawale. Atakuja kiongozi wa dunia ambaye atawadanganya watu kwa muda wa miaka 3.5. Baada ya unyakuo kutatokea utulivu duniani. Unanisikia ninachosema? Kutatokea utulivu duniani na amani ambayo haijawahi kutokea. Alafu watawaambia watu, mnaona kumekuwa na amani isiyo ya kawaida. Ina maana hao walioondoka, hao waliopotea ndio waliokuwa wanauchafua nini? Ulimwengu. Alafu baada ya miaka 3.5 kuisha, yule jamaa ambaye amesimama kama kiongozi aliyeleta amani, ambaye atasainisha mataifa mengi mikataba, baada ya miaka 3.5 atawasaliti. Hapo sasa ndio Biblia inasema usiombe likatokea kipindi cha baridi. Anazungumza na Wayahudi. Haleluya. Usiombe itokee kipindi cha namna fulani, kwa sababu itakuwa ni nyakati ngumu kuliko kawaida. Ndio hapo sasa sheria zitawekwa, hakuna kuuza wala kununua pasipo namba 660 na yani kwa maana ya kwamba ukubali kukiabudu kile kiumbe. Na mimi ninakwambia hakuna atakayekubali hapa. Una watoto wako umebaki nao 7, wewe ndio baba, wewe ndio mama, alafu eti unaona wanakufa kwa njaa, eti usichukue namba 66. Unaona mtoto wako wa kwanza anaanguka mbele ya macho yako, anapilipita hapo njaa kwa sababu hajala. Mwingine anaumwa malaria, unaenda hospitali unasema tu ningepata tu ile dawa ile single dose ya shilingi 1500. Ukienda dukani hapo tu, unaenda hapo dukani tu, wanakwambia aha, kuna mashine hapa, weka kidole chako. Unaweka kidole, ngenge, denied. Anakwambia hujajiandikisha.
Nenda ukajiandikishe ili upate huduma. Nisaidie tu, mtoto anakufa. Anasema ise tunafuatiliwa, si unaona kamera hizi na hizi zinatoa ripoti kila kitu, kwa siwezi kukusaidia kwa namna yoyote. Nenda kajiandikishe. Anakufa, unamuona mikononi mwako. Huyu mwingine ameanza kupata tabu. Utaendelea kushikilia kwamba nisipate namba 66? Utasema potelea mbali. Mimi nilikuwa na ndugu zangu, wala sio teso, ni kitu tu cha kawaida. Nilikuwa na ndugu zangu wawili wanagombana, alafu wote ni Wakristo, tunawapatanisha. Jamani, mpatane. Mmoja anasimama anasema, kama ni mbinguni basi siendi, lakini kuliko kuongea na huyu. Yaani hicho tu, hayuko tayari kwenda mbinguni. Sasa je, nani atakayevumilia mateso kama hayo? Nani atakayevumilia? Mimi nilipokuwa nikimtazama mama yangu, sasa nilikuwa nampenda. Tumekuwa kwenye maisha hayo ya upina. Ninapoyasoma haya, nilionyeshwa maono ya mbinguni kutakuwaje, nilionyeshwa maono ya jehanamu kutakuwaje, nilionyeshwa maono ya dhiki, nilionyeshwa maono majeshi yanavyotupwa mitaani, yani yanavyokimbiza watu, watu wanakimbia kwenda milimani, kwenda wapi. Nikawa nikimtazama mama yangu nasema ataweza, ataweza hili teso. Sasa hiyo ni anakunywa tu pombe. Namsemesha anasema, unsumire ito mwanangu, unsumire ito. Naambia ataweza kweli kukabili hii shida itakapokuja? Anasema ndani yangu nawaza, nasema heri waliokufa, heri waliokufa, heri waliokufa kuliko walio hai. Lakini namshukuru Mungu baadaye walikuja kuokoka, wakafa wakiwa wameokoka. Lakini mimi nakuhakikishia hautaweza kuvumilia ile dhiki. Anasema yamkini hata wateule wengi watakaobaki. Kwa mimi ninachokuombea kwa Mungu, usikose lile basi la kwanza. Lile basi la kwanza litaondoka na watu wachache. Usikose hilo basi. Kwa sababu basi la pili litakuja, kwa sababu unajua Yesu atakuja tena mara ya pili, sawa eh? Yaani yule unyakuo hatagusa huku ardhini, atakuwa tu angani. Atakuwa wapi? Watafufuliwa kwanza waliokufa, pa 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 pa, pa, makaburi yatafumuka, pa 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 pa, pa, wananyakuliwa, wanatusubiria hapo angani. Alafu itapigwa tarumbeta ambayo sio kila mtu atasikia, ni yule tu aliye rohoni. Yaani kama vile ambavyo naweza nikakaa hapa, nakumbuka tuliwahi kwenda mahali fulani, alafu tulikuwa na semina, mchungaji akasimama, no, alikuwa ni mwenyekiti wa maombi, akasimama akasema, jamani tutoe sadaka kwa ajili ya semina hivi na hivi na hivi. Utakumbuka tulikuwa eneo moja Dodoma Makole. Alafu nikasikia sauti, Mungu akaniambia akasema, sadaka hii nimekusudia kuinua watu, sadaka hii nimekusudia kuinua watu. Alafu akasimama akasema, jamani, yoyote mwenye sadaka aje hapa. Wakapita watu wawili watatu. Kwa nini? Maana yake walioisikia hiyo sauti ni wachache, wengine wote hawajasikia hiyo sauti. Nilikuwa na mke wangu hapo, nikamwambia nikasema, hebu nenda, maana tulikuwa tuko pale tumeacha watoto. Nikamwambia hebu nenda, toka hapo nje, mpesa toa, toa, tafuta na bahasha. Hatukutoa na bahasha, nikamwambia tafuta bahasha kwa ajili ya watoto wetu, weka, na kwa ajili ya fulani, na kuna watu wengine tunaowajua marafiki zetu wanaoteseka pamoja na sisi katika huduma. Nikamwambia weka hiyo sadaka, toa, weka, weka, weka. Tukaweka kwenye hizo bahasha. Alafu nikasimama nikawaambia, jamani, Mungu amesema, nimesikia 1 2 3. Kwani wanaelewaga basi? Hajasikia. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ndivyo itakavyokuwa. Itakuwa ni tarumbeta ya kimya kimya, inaitwa silent trumpet. Wale walio tayari tu ndio wataisikia kwa sauti kabisa, watainua macho yao kwamba tayari kwenda na Bwana. Alafu Bwana atawachukua, watakutana na waliokufa ndugu zao na nani, watamlaki Bwana mawinguni, alafu shap, watapotea. Mungu atawapeleka mahali alipokusudia kuwapeleka. Sasa baada ya dhiki, kwa sababu wengi wanafahamu, baada ya hii miaka mitatu ya kwanza na nusu, shetani atafunguliwa, atawale kwa muda wa miaka mingapi? Hapo sasa ndio utakapojua shetani ni nani.
Saizi wengi tunasema shetani amejiinua, shetani amefungwa, yuko gerezani, amefungwa kuzimu, hawezi kuja. Unasema amejiinua. Sasa subiri utakapokutana naye live, atakapokuambia aha, ulikuwa unaenda na kanisani, ulikuwa unasemaje? Rudia tena, rudia. Wewe si ndio ulikuwa unaimba kanyaga shetani, kanyaga, hebu kanyaga tuone. Ndio yuko hapo live na wewe sasa, kwa sababu atakuja live. Mwambie mwenzako live. Haleluya, haleluya. Atawatesa watakatifu, yani wale ambao wamebaki sasa, ni atawatesa kwa mateso yasiyo ya kawaida. Na saa hiyo kumbuka, hakuna kufa, hakuna kufa, unateswa kwanza. Wanaweza wakaja leo wakakwambia, ehe, sema bado unamsema Yesu? Mimi namtaka Yesu. Anasema njoni jamani, njoni, njoni, hebu kamata mkono, kata hapa. Kwa. Alafu anasema lete moto. Cha, wanakausha ile damu na moto. Mkono unaendelea kuoza lakini uko hai. Anakuja tena ye, na uwezi kupata dawa saa hiyo hata ya kupunguza maumivu, hata Panadol huwezi kupata. Unaenda hospitali, hebu tunaomba weka hapa alama yako ya vidole, imegoma. Ndio maana wale wanaofuatilia wanajua kwa nini serikali imeleta sera mpya. Saa hizi sera mpya iliyopo, mara ya kwanza walianza lazima kila mtu ajisajili kuanzia miaka 18, tumtambue. Na namna ya kumsajili sio kuandika jina wala sio kuweka sahihi kwa mkono, ni kidole. Kwa nini kidole? Kwa sababu alama za kidole chako haufanani na mtu yoyote. Sasa saizi wamekuja na sera nyingine, wanasema hivi, sikiliza, sikiliza. Wanasema hivi, vile vyeti tulivyokuwa na, wangapi hapa mna vyeti vya kuzaliwa? Wangapi mnavyo? Nyosha mkono kama una cheti cha kuzaliwa. Okay, vizuri sana. Si unacho kile cha karatasi kama cha blue hivi? Serikali sasa imekuja na sera nyingine kwamba hivyo vimepitwa na wakati, vinatakiwa ukapate cheti kingine. Na hicho cheti kingine sasa muwe mnasikiliza taarifa, watu wa Mungu, kwa sababu ninyi mkikaa kwenye TV zenu ni kuangalia sinema. Muwe mnasikiliza na taarifa. Mkiingia kwenye mtandao msiingie tu kwenye magrupu ya kuchati. Nenda hata leo, nenda yule mkurugenzi wa NIDA, sera mpya. Unaweza ukaingia hata baadaye YouTube, sera mpya ni zipi? Anasema hivi sasa vimepitwa na wakati, saa hizi mtapata vitambulisho vya kidigitali mbali na hiki kitambulisho cha kitaifa. Alafu akasema tumekusudia kuanzia leo kwamba tutamsajili mtoto kuanzia siku 0. Wote wasajiliwe. Sasa saizi wanatengeneza hiyo tunaita database. Namna ya kusajili mtoto anapozaliwa hospitali, lazima tuchukue alama zake asajiliwe tangu siku 0. Haleluya. Tangu tu anatoka tumboni pap, kitu cha kwanza atambuliwe, apewe utambulisho wake, namba yake wanasema. Kwa kuanzia hapo saizi hatutatambulika kwa majina na serikali, tutatambulika kwa namba. Sasa hivi sio kwamba siri. Mimi hivi nilivisemaga, nilivitabiri, wale wanaofahamu, nilitabiri. Tena tulikuwa Mbeya, kanisa la Moravian Nzovwe, nikasimama nikawaambia kitakachokwenda kutokea ni hiki. Hivi vitambulisho kipindi hicho vinatolewa vile vya mpiga kura. Nikaambia hiki ni takataka tu, wala hakina maana. Nikaambia kitakuja chenyewe ambacho ni original. Na kinapokuja fahamu kwamba po tulikuusuro. Sasa sio tu sera, yani hii amesimama ametangaza. Na rais amethibitisha kwamba tunataka tusajili wawe kwenye database. Lengo ni kwamba tunataka tuone namna ya kuwahudumia watu wetu. Kwa hiyo ni wewe namba ngapi? Namba 205. Wanaingiza tu kwenye system 205, zinakuja taarifa zako zote. Wanajua una shilingi ngapi, una nini, wanajua unafanya nini. Haleluya. Kenya wametangaza mwezi uliopita. Kenya wametangaza mwezi uliopita. Sisi kwetu ilitangazwa kama miezi mitatu iliyopita. Saa hizi wanatengeneza database namna ya kulitimiza hilo. Kwa hiyo hizi ni siku za mwisho.
Saa usiyodhani, kufumba na kufumbua, mmoja atwaliwa. Nilikuwa naongea na mke wangu, na mimi hivi vitu huwa tunakumbushanaga. Huwa tunakumbushanaga hata na watoto. Huwa tunakaaga na watoto, naongea nao. Sisemi hawa ni wadogo, mmoja miaka mingapi mtawaona baadaye. Huwa tunakaaga kikao cha familia, nawakumbusha mara kwa mara, nawaeleza mambo yatakavyokuwa katika kipindi cha mwisho. Kuna wenyewe wako aware. Ukikosea tu kitu kokote, unatembea huko njiani, unapiga simu na mtu, uko wapi? Ah, ndo niko jirani. Sema baba, kumbuka unyakuo. Sema hii kweli. Nikaelewa kwamba hiki kitu kimewakaa wapi? Kichwani. Sasa sisi haya tumeyasahau, hatuzungumzi, tuko busy na mambo mengi. Yaani kama vile ulimwengu ndo unaanza, kama vile ndio kuna kucha kuna chanua. Mungu akusaidie sana. Na mengi ya kusema na wewe kuhusiana na hili, lakini lengo langu la leo lilikuwa tu kukukumbusha kwamba tulikuusuro yetu. Yaani tuko mwishoni, asikudanganye mtu yoyote. Angalia kinachotokea Israeli leo. Angalia Israeli wanavyotandikwa leo. Angalia. Angalia mataifa yanavyokusanyana kwa ajili ya kuwapiga wale watu. Angalia. Hivyo unafikiri hiki tunachokifanya saizi, ombea Israeli, ombea Israeli, unafikiri kitawaokoa? Wao wanaishi kwenye unabii na hauwezi kupinga unabii kwa maombi. Kwa hiyo hiki unachokiona Israeli wala sio kitu serious. Narudia tena, wala sio kitu serious. Hili ni tangazo. Ni tangazo kwetu sisi, kwa sababu Biblia ilituambia kwa mtini jifunzeni. Mtini ni nani? Israeli. Ili mjue kwamba mko kwenye kipindi gani. Iangalieni Israeli ile kile inachopitia. Saizi Israeli inachukiwa na dunia nzima. Israeli inachukiwa na dunia nzima. Hadi vinchi vya Afrika maskini tu na vyenyewe tunafunga ubalozi wa Israeli. Kwa nini wanawapiga wa Palestina? Wanawaua wa Palestina. Yaani hawajali kile kitu ambacho wa Palestina walifanya kwa nani? Kwa Israeli. Hawajali. Ila Israeli kwa sababu wanafanya hivi. Afrika Kusini wiki iliyopita wametangaza kufunga ubalozi. Si ndio mnaofuatilia habari? Tunafunga ubalozi na Israeli, waondoke waende kwao. Hatuwataki. Ninyi ndio mnaopigana nao? Wanawapiga wa pale. Kwa hiyo Israeli inachukiwa na dunia yote. Unaelewa hii ndio dalili muhimu kabisa. Unaelewa hii ndio dalili muhimu kabisa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unajua nchi za Afrika zinafanya mchakato wa kukutana Misri kwa ajili ya mkutano wa kuilani Israeli. Hivi unajua ilipoanza vita ya Palestina ni mataifa mangapi yaliilani Israeli hata ya Afrika? Tu nchi kama Rwanda, kama mkoa wa Mbeya tu. Mkoa wa Mbeya wenyewe mkubwa. Na kenyewe tunalani Israeli. Najiuliza maswali jamani, huu ujasiri mnautoa wapi? Ili taifa la Mungu hili liacheni. Liacheni jinsi lilivyo. Hiyo Irani wanayopigana hiyo, unajua ni taifa gani kwenye Biblia zamani? Kwenye Biblia wale wanaosoma, kasome ujue ni taifa gani. Alafu kasome ilitabiriwaga kitu gani. Yaani wanaosoma Biblia wanajua kwamba hilo lilikuwa ni taifa gani na Mungu alitabiri kwamba nini kitatokea kwao. Kwa hiyo tunajua Iran watapigwa. Unanielewa kitu ninachosema? Tunajua kabisa Iran watapigwa. Na tunajua kabisa Iran hayuko peke yake. Mataifa mengi yako nyuma yake yanaisaidia. Mchina yuko hapo. Sijui nani, mataifa makubwa mengi yanawasaidia. Marekani kama vile amekaa pembeni. Anapiga kidogo alafu anakaa kama vile naye amejitoa. Sasa unaelewa wako kwenye nyakati gani? Na ukishayaona hayo unajua tuko kwenye kipindi gani. Unyakuo umekaribia. Na Mungu atakuja kutuondoa ili Israeli wapigwe vizuri. Tunaenda sawa sawa? Ili Israeli wapigwe vizuri. Sasa hawatapigwa Israeli wote, dunia nzima. Huku ulimwengu wote kutakuwa na matatizo yasiyo ya kawaida. Ili sasa wapigwe, waokoke kwa damu zao.
Sisi leo tunaokoka kwa Roho Mtakatifu. Very simple. Kwamba Yesu nakukubali, umemaliza. Hivyo tu, umemaliza. Lakini baada ya unyakuo utaokoka kwa damu yako mwenyewe. Utakuwa tayari wewe jicho lako litobolewe? Unamkubali Yesu, mkubali? Simkubali. Haya, toboeni jicho. Utakubali? Leo hii kakipita tu kamdudu hapa jichoni, haraka umefanya hivi. Alafu ndo unaona chuma linakuja linaingia jichoni. Utakubali? Sasa kama yote hayo huwezi kuyavumilia, una haja gani ya kung'ang'ania huko? Ndio maana lazima kanisa liwe bize kujifunza neno la Mungu. Lazima tuwe bize kujifunza neno la Mungu. Zinapokuja fursa kama hizi za masemina, lazima tuwe bize, kama vile ulimwengu ambavyo uko bize kweli kweli. Hawalali, wanasayansi wako bize, wanajitahidi kutengeneza hata viumbe vingine vya hali ya juu. Wametengeneza marobot. Hivi unaelewa Wamarekani wamejaribu kuotesha mtu. Yaani kama vile unavyootesha mgomba. Nyinyi huku mnapandaga migomba. Mgomba unaotesha kwa kutumia nini? Wengi huku tunatumia chipukizi la mgomba, si ndio? Wamarekani wamefanya hivyo, kuotesha mtu. Sasa hizi wana kitu kinaitwa secret facilities. Yaani hiyo ndio siri ya mataifa makubwa. Wana vitu ambavyo sisi wengine hatuvijui. Wanavifanya. Na kwa sababu anayekuwa wa kwanza kufanya kitu cha namna hiyo ndio anayetawala ulimwengu. Ndio anayetawala ulimwengu. Ndio maana corona ilipoingia walikuwa wana mataifa makubwa yanashindana kutengeneza chanjo, ambaye chanjo yake itafanya kazi, huyo ndio anayetawala vizuri. Kwa hiyo walijaribu namna hiyo, wanakata nyama ya mtu hapa kwenye paja, alafu wanaipeleka maabara, wanachanganya makemiko na nini na vitu vingine. Waliweza kuotesha kiumbe kama mtu. Kama mtu. Lakini walipokitoa pale maabara hakikuweza kuishi hata sekunde moja, hakikuweza. Kwa sababu namna Mungu alivyomuumba mwanadamu huwezi ukatengeneza kopi hata siku moja. Na ndio maana wamehamishia nguvu yao kubwa kwenye teknolojia. Wanatengeneza saizi maroboti yenye akili, yani lina akili isiyo ya kawaida. Unaweza ukaongea nalo, unaweza ukachati nalo. Wametengeneza saizi maroboti, teknolojia iko juu kuliko kawaida, kiasi kwamba hauna haja kuhangaika mwanaume au mwanamke kwenye ndoa. Hizi ndoa zinasumbua. Saizi una uwezo ukaoa na kuolewa na robot na mkaongea nalo vizuri, tunaliambia I love you baby, na lenye I love you too honey. Kwa sababu wameona hizi ndoa zina matatizo mengi. Sisi tunaenda sawa sawa? Hiyo hayo yapo tayari, wale wanaofuatilia wanajua, sio kitu cha unabii hiki. Hiki sasa mimi sisemi unabii, ni kitu ambacho kipo, tumekiona. Mimi nilitoaga unabii, nilisema tutasajiliwa kwa namba, nilitoa huo unabii. Sisi tunaenda sawa sawa? Ilipotokea NIDA wakasema hii ndio NIDA, nikamwambia wala sio hicho. NIDA ni geresha tu, kinakuja chenyewe. Si umesikia serikali inachosema? Kwamba kuwa na kitambulisho cha NIDA sio uthibitisho kwamba we ni Mtanzania. Wangapi wamesikiliza hilo tangazo? Vizuri sana. Vizuri sana. Kwa mimi siongei peke yangu. Kwamba kuwa na kitambulisho cha uraia haimaanishi kwamba we ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo tutafanya sasa kitu ambacho cha kuthibitisha kwamba we ni Mtanzania kweli. Ndio hiyo sasa kukutambua kwa namba. Na hayo tayari wanatengeneza tu hiyo framework, namna ya kulifanyia kazi hilo, na litafanikiwa na litafanya kazi. Tunaenda sawa sawa? Na wakija kukusajili usikatae. Jisajili. Haleluya. Kwa sababu utakosa huduma. Kwa sababu hiyo namba ina wakati wake wa kuanza kufanya kazi. Unajua ni upi huo? Baada ya unyakuo ndio utakapoona uhalisia wa hiyo namba. Kwa sababu wengi wanasema tutawekwa namba 666. Sio lazima uweke namba 666. Namba 666 anasema ni jumla ya makufuru ya majina ya yule as, jumla yake yako 660 na. Kwa hiyo inawezekana mtu akapewa namba 1, namba 2, lakini ni ile ile 660 na ngapi? Kwa tuache ule ujinga. Mimi tulikuwa na mjomba wetu mmoja, ilipoanza kutangaza watu wanasema sema namba 666, alikuwa na taa zile za chemri. Alikuwa nazo zimeandikwa 666, akaenda kuzipasua mtoni. Akasema he he he, za mpinga Kristo. Wengine walikuwa na kanga zimeandikwa 666, wakaenda kuchoma. Vaa. Bado uhalisia wake. Haleluya.
Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Naomba usimame. Kwa hiyo dawa mojawapo, jitahidi sana kuwepo mahali ambapo Mungu yupo. Haleluya. Jitahidi kuwepo mahali ambapo Mungu yupo. Tunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Hii itakusaidia. Tunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu zile nyakati ni mbaya, mtu wa Mungu. Hakuna hata mmoja atakayeweza kuzivumilia. Na shetani ni muongo, ataendelea kusema uko bize, una mambo mengi. Nawaambiaga watu, kama kuna kitu kwa saizi unatakiwa kukifanya, fanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote. Fanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote, kwa sababu sio muda mrefu utaenda kutoa hesabu ya kile ulichokifanya. Haleluya. Kwa hiyo kuna basi la kwanza ambalo linapita kimya kimya. Ni wateule tu watakaoisikia sauti ya hilo basi. Ule unyakuo wa kwanza. Na huo unyakuo wa kwanza ni muda wowote kuanzia sasa. Ni muda wowote kuanzia sasa. Anytime. Muda wangu na mimi nimebaki. Kila mtu amtafutage Mungu, siwezi kukudanganya. Saa hiyo wa uongo atajulikana na wa ukweli atajulikana. Hawezi tena kusimama. Alikuwa anakusanya maelfu ya watu. Walikuwa wanakula na chumvi yake wanapona. Lakini siku hiyo mtaenda, naomba basi chumvi, atakwambia hamna kitu humo. Mtafute Mungu kivyako vyako na wewe. Funika macho yako, funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Nimependa sana kauli ya muongoza ibada leo, kwamba wewe ni wa thamani mno machoni pa Mungu. Hivi unajua hilo? Na thamani yako haiko katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Thamani yako iko katika Kristo uliye naye. Haiko katika shughuli nyingi tulizo nazo. Hizi shughuli nyingi ni udanganyifu. Biblia inasema katika ile wa Danieli 12 ile 4, anasema watu watakuwa bize. Lakini wewe Danieli, yafunge haya maandiko, yafiche, kwa sababu ni unabii ambao wakati wake bado. Watu wataenda huku na kule, maarifa yataongezeka. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine anasema watu watajaribu kutafuta kujua kwa nini yanatokea yanayotokea na hawataelewa. Kwa hiyo hakuna nyakati zitakuwa rahisi kwetu. Haijalishi tunamchagua kiongozi nani, niamini, haijalishi tunamchagua kiongozi nani, nyakati hazitakuwa rahisi hata kidogo, hata kidogo. Pona yangu na kupona kwako ni kuwa na huyu Yesu. Funika macho yako. Baba, katika jina lako takatifu, ulivyoweka mzigo ndani yangu kusema nimewaambia, nimewaambia. Hakuna atakayesema Baba hakusikia. Na inawezekana Baba sijasema kwa kiwango kile ambacho ulitaka niseme. Inawezekana kwa sababu mimi ni mtu tu. Lakini Roho Mtakatifu uko ndani yake, umeendelea kumsemesha na kumfundisha. Msaidie mtumishi wako kwa neema yako na kwa wema wako, kwa sababu huyu ni wa thamani, upendi apotee, upendi afe katika dhambi. Ni wa thamani huyu machoni pako Baba. Msaidie, mfadhili, kwa utukufu wa jina la Yesu. Ukiwa umefunika hivyo macho yako, funika tu macho yako. Kama unajua hujaokoka, unataka kuokoka, na kwa sababu kuokoka sio dini mpya, kuokoka sio utaratibu mpya, kwamba mambo yanabadilika sana, sasa sijui utaanza kutembeaje, utaanza kuishije. No, kama ni mfanya biashara unaendelea na biashara yako, ni mkulima unaendelea na ukulima wako, sijui ni nini unaendelea na shughuli zako, lakini tu uwe na uhakika kwamba Yesu yuko ndani yangu, kwa sababu saa usiyodhani Bwana yuaja. Lile treni la kwanza usilikose, mtu wa Mungu. Basi la kwanza litakalopita kimya kimya usilikose, mtu wa Mungu. Kama unataka kuokoka, nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako. Asante kwa mnaonyosha. Unataka kuokoka, nyosha mkono wako. Nyosha sana. Wewe unayetaka kuokoka, ni maisha yako, nyosha sana. Naona wengine mnanyoshea chini. Ni maisha yako, sio ya mtu mwingine.
Asante, asante kwa mnaonyosha. Nitaomba kwa ajili yako ukiwa hapo hapo, nitaomba. Kwa sababu kuna wengine changamoto yao ni wanaogopa kupita mbele. Kwamba atasema pita mbele. Mimi sikwambii upite mbele, nitakuombea ukiwa hapo hapo. Kwa sababu swala la kuokoka sio sheria wala sio kanuni wala sio liturujia kwamba lazima apite mbele. Nitakuombea ukiwa hapo hapo. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Asante kwa mlionyosha. Unataka kuokoka na wewe kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako pale ulipo. Asante, asante. Mpaka kule nyuma naona mikono. Nyosha sana. Asante baba zangu, mama zangu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nataka niombe sasa. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Na nitakapoomba hii sala utakuwa umeokoka. Mtu yoyote yule asikuambie kwamba hujaokoka kwa sababu hujapita mbele. Asikwambie hivyo. Asikudanganye, asikudanganye. Wokovu ni huku ndani unakubali. Wokovu ni huku ndani unapokubali huku ndani. Naomba niombe sasa. Kama na wewe ulikuwa bado unajifikiria, nyosha mkono wako sasa. Niombe kwa ajili yako. Asante, asante. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mamangu. Hutajutia hayo maamuzi. Hutajutia hayo maamuzi ya kuokoka, ya kusema ndiyo kwa Yesu. Asante, asante. Naomba niombe. Baba, katika jina lako takatifu, umesema kwenye neno lako hakuna yoyote ajaye kwako asipoitwa na wewe. Huyu mtumishi wako hajaja kwako kwa sababu nimeita, lakini amekuja kwako kwa sababu ameisikia sauti yako. E Bwana, ndivyo itakavyokuwa katika ile siku ya unyakuo. Watakaosikia ni wachache, wale walio na wewe Mungu, wale uliowakusudia. Umemkusudia sana mtumishi wako, na ndio maana Mungu hautaki afe, hautaki apotee. Umempa neema ya kusema ndio kwako leo, kama vile ambavyo yule mhalifu msalabani alipookoka, ulipomwambia leo utakuwa nami katika uzima wa milele, ndivyo ambavyo na mtumishi wako huyu, e Bwana, ninakushukuru kwa ajili yake. Sasa kwa jina la Yesu, futa jina lake kwenye kitabu cha hukumu, andika jina lake kwenye kitabu cha uzima, umjaze na Roho wako Mtakatifu na neema yako, umsaidie, umpe na nguvu katika hiki kipindi cha mwisho kushinda majaribu. E Mungu, ili aione mbingu, ili ile siku isiwe giza kwake, iwe nuru. Ni katika jina la Yesu. Ukiwa umenyosha hivi mkono wako, nifuatishe haya maneno hapo hapo ulipo. Wala sikuiti mbele, nimekuahidi sikuiti mbele. Fuatisha haya maneno, ongea kwa sauti. Sema, Bwana Yesu, asante, mimi ni mtoto wako. Asante kwa kunikumbuka. Asante kwa kufuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante kwa kuandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Baba, nimetiwa moyo leo kwamba ulinijua tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu, na ndio maana umenipa wokovu leo. Ninapokea huo wokovu, ninapokea hiyo neema, ninapokea huko kufadhiliwa, ninapokea huko kusaidiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba nikishukuru. Amen. Amen. Shangilie Yesu kwa ajili ya ndugu zetu hawa.